Tukirudi kwa upande wako mtumishi Emmanuel Masolwa.
Naam.
Ehe, wewe bado ni kijana. Uko unapotokea labda mtaani, unapotembea katika sehemu unapokusanyika na vijana wenzio, unadhani hiki kitu ni kwa asilimia gani ama ni kwa kiasi gani kimeathiri vijana wa Kitanzania na hata ambao wapo nje ya Tanzania?
Okay. Kwanza niseme ni asilimia kubwa sana, vijana wengi wameathirika, na sio Freemason tu peke yake, na njia nyingine za kishirikina ambazo zipo kinyume na mapenzi ya Mungu. Na kama alivyosema mchungaji Kishimba kwamba mafanikio ya aina yoyote huwa yapo conditional, yani yanahitaji kitu ufanye ndipo yatokee. Kwa mfano baraka. Tuende sasa kibibilia kwamba hakuna baraka zinazotoka kwa Mungu bila kufanya jambo fulani. Ndio maana kuna mahali tunaona ameandika anasema, ikiwa utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, sawa, kuyatunza yale ni kuagizayo leo, ndipo utabarikiwa nyumbani, shambani, mjini, utabarikiwa chombo chako cha kukandia unga. Unaona? Kwa hiyo kama wewe unahitaji kufanikiwa, aidha ni kwa namna yoyote, principle ya kwanza kabisa ya kwanza ni kumjua Mungu.
Sahihi.
Ni lazima umjue Mungu. Yeye anasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndipo yale mema yatakapokuijilia. Kwa hiyo principle ya kwanza kabisa ni umjue Mungu. Na mahali pengine anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Baada ya hapo nenda kafanye kazi. Yaani mambo ya kiroho Mungu akupi, sijui nisemeje. Yaani Mungu akishakubariki baraka zinaleta yote. Kwa hiyo kila jambo utakalolifanya limepata kibali kwa Mungu na kwa watu.
Sahihi.
Yaani wewe hata kama unauza mandazi. Kwa hiyo mimi naweza nikawashauri vijana wenzangu kwamba principle ya kwanza tumjue Mungu. Huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Maana nikisema Mungu tu mtu mwingine anaweza sinielewe. Ambaye kwa Kiebrania tunamuita Jehova. Huyo Mungu tumjue kwanza na tujue utaratibu wake. Na baada ya hapo, kwa sababu unaweza ukamjua Mungu ukawa unasema mimi sio mkia ni kichwa. Sasa huwezi kuwa kichwa kama haujafanya yale Mungu anayoyataka. Anasema usiniite Bwana Bwana wakati huyatendi yale ninayokuagiza. Kwa hiyo na tumekuwa tukilaumiwa sana kwamba ninyi mnakaa sana kwenye maombi, mnaomba, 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 lakini vitu havitokei. Ni kweli havitokei kwa sababu tumebase kwenye kuomba, tuyatendi yale Mungu anayoyataka. Na ndio maana tunafeli, tunaenda na prayer point nyingi lakini nothing tunafanya.
Sahihi kabisa.